السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وإمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق سبحانه: بسم الله الرحمن الرحيم، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العلي العظيم. Maashara almuslimin, jambo la kwanza ni kurejesha shukrani kwa Allahu tabaraka wa taala kwa kila zuri na kwa kila neema aliyotutendea, na kurejesha shukrani huko ndiyo kuzidishiwa katika neema hizo na katika mazuri hayo. Lakini pia katika siku mfano wa hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba tukithirishe kumswalia. Lakini pia ni siku ya kuhusiana takwa, kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kufaulu, kuna kufaulu duniani na kufeli akhira, na kuna kufaulu duniani na kufaulu akhira. Na wale ambao watafaulu hapa na kesho ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni sunna ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwetu sisi kuwa tutapitia katika hali mbalimbali katika maisha yetu. Haiwi kwamba kila siku kwako hali itakuwa ni moja. Leo ukipata la kukufurahisha, usitarajie kwamba kesho pia hali itakuwa ile ile, bali uwezekano mkubwa upo kwamba kesho ukapata hali ya kukuhuzunisha, kana kwamba sio wewe ambaye jana ulifurahika. Leo ukipatwa na zuri, basi usitarajie na kesho pia itakuwa ni zuri vile vile. Uko uwezekano mkubwa kesho usipate zuri ukapata baya, kwa sababu hiyo ndiyo sunna ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea, hali zetu kubadilika badilika. Na ndio mmoja katika shuara akaandika akisema, ala dha madha nnasu ijtima'un wa furqatun wa mautun wa mauludun wa qalin wa wamiqu. Anasema katika haya waliopita wamepita hapo. Yapi hayo? Ijtima'un wa furqa. Leo tumekusanyika, kesho hatukupata kukusanyika, tumefarikiana. Wa mautun wa maulud, leo huyu amekufa, kesho huyu amezaliwa. Wa qalin wa wamiqu, na mwenye kupenda na mwenye kuchukia.
Leo huyu yuampenda huyu, kesho yuamchukia, kesho kutwa huyu ampenda huyu, mtondo yuamchukia. Yani hatuna hali moja sisi wanadamu. Sasa tunapopatwa na mitihani, tunapopatwa na balaa, kuna wengine katika sisi ambao mitihani ile haiwapelekei wao wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko kwenye mitihani lakini pia bado yuamkumbuka Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na kuna ambao katika sisi mtihani mdogo tu tayari ameshasahau Mungu, ameshamsahau muumba wake, akimbilia kwa viumbe, akimbilia kwa waja kwenda kutafuta msaada kwao, amuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha ya kwamba Muislamu anapopatwa na matatizo, sehemu ya kwanza ya kukimbilia ili matatizo yake yatatuliwe ni akimbilie katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikimbilia hapo, matatizo yako yatatatuliwa na yale ambayo yalikuwa yamefungika yatafunguka, kwa sababu uliyemwendea ndiye mwenye uwezo wa kuyafanya hayo. Katika hadithi maarufu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuita Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, amwambia ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillaha yahfadhka, mhifadhi Allah na Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, mhifadhi Allah utampata yuko na wewe wakati ukipatwa na matatizo. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada, msaada huo utake kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ukisoma hadithi hii alikuwa yuamfundisha Ibn Abbas tauhid ambayo mimi na wewe tukishikana nayo kamwe kwenye matatizo yetu hatuwezi kumuacha Mwenyezi Mungu tukaendea kitu kingine, hatuwezi, bali daima tutakuwa twamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume ametuwekea, unapopatwa na matatizo, mlango wa kwanza wa kukimbilia ni mlango wa nani? Wa Allahu Subhanahu. Lakini pia Mtume akatuongezea jambo lingine, na hilo ndilo ambalo yatakuwa maudhui yetu katika siku hii ya leo, kwamba ukipatwa na matatizo, mbali na kumkimbilia Mwenyezi Mungu ukamuombe, lakini pia usisahau kwamba zipo amali, yapo matendo fulani mema ambayo ukidumu nayo, ukiyashika, ukiyatenda, Mwenyezi Mungu atakuondolea balaa, mitihani, matatizo kwa kule kushikana kwako wewe na matendo hayo. Ziko amal kadhaa ambazo wakati wowote Muislamu akishikana nazo, amal hizo zitamsababishia yeye aondoshewe balaa, hata kabla amwambie Mwenyezi Mungu ya Rabbi niondoshe balaa. Zitamfanya yeye aondolewe matatizo hata kabla amwambie Mwenyezi Mungu ya Rabbi niondolee matatizo. Zitamfanya yeye akingwe na mitihani hata kabla amwambie Mwenyezi Mungu na kuomba unikinge na mitihani. Mtume ametufundisha hayo. Mbali na kumwomba Allah, kuna na amal pia, usiziache hizo, balaa zitakuwa za kimbia zenyewe. Na miongoni mwa amal hizo ambazo mwenye kuzitenda Mwenye kushikana nazo Mwenyezi Mungu atamuondolea balaa. Amali ya kwanza ni pale unapoingia ndani ya sala ukawa una khushu' na una tumanina. As-salatu bi khushu'in wa tumanina, waswali na una unyenyekevu wa mnyenyekea yule unayemswalia na umetulia. Sio uko ndani ya swala khushu' hakuna, mwili tu ndio uko pale, lakini akili, fikra, mawazo, mahisabu yote yako kwengine. Pale ulipo ni cover tu, lakini ile jauhari yenyewe haipo. Sio uko ndani ya swala waswali, lakini unayemuwaza na kumfikiria ni mwingine. Swala sampuli hiyo haifikii daraja ya kukuondoshea balaa na matatizo. Swala itakayokuondoshea balaa na matatizo ni swala ambayo umeiswali na una khushu' na una utulivu ndani ya swala hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametusomea katika Qur'an Suratul Ankabut aya ya 45. Mwenyezi Mungu anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, utlu ma uhiya ilayka minal kitab, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Katika kipande cha hii aya Mtume atusomea kwamba Allah ndiye anayesema wa aqimis sala, simamisha swala, swali. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, swala itakukataza machafu, swala itakukataza munkar, itakufanyia mambo mawili. Unapoambiwa swala itakukataza machafu na munkar, nini maana yake? Maana yake ni kwamba itakuepusha swala hiyo unayoiswali kwa khushu' na utulivu, itakuepusha na balaa za siku ya Kiyama. Ikiwa wewe umeepushwa hapa duniani na machafu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuadhibu? La. Ikiwa hapa duniani umeepushwa na munkar, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuadhibu? La. Kwa hiyo swala inapokuzuia machafu na munkar, maana yake ya kuzuilia na balaa la adhabu, maana yake ya kuzuilia na mitihani ya adhabu. Kwa hiyo fi nafsi alwaqti ya kukataza machafu, lakini hapo hapo ndipo ilipokuondosha balaa. Imekukataza munkar, lakini hapo hapo ndipo ilipokuondoshea balaa, ambapo ni balaa ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala itakuepusha na balaa hata kama hujamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi niepushe na balaa. Lakini pia nenda katika hadithi muttafaqun alayhi kutoka kwa Sayyidatuna Aisha, anasimulia na Aisha anasema khasafat ash-shamsu fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, jua lilishikwa katika zama za Mtume. Na siku hiyo jua likishikwa, ilikuwa mtoto wa Mtume Ibrahim amefariki. Mtume akatoka akaenda kuwaswalisha watu swala ya kushikwa jua, ambao ni swala twaifahamu, swala ya kushikwa jua na mwezi. Na kwa kuwa watu walikuwa wakizungumza zungumza kwamba leo amekufa mtoto wa Mtume Ibrahim, ndiyo maana jua limeshikwa. Baada ya swala Mtume alisimama, na baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumsifu, Mtume akasema inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, jua na mwezi ni miujiza miwili miongoni mwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Halishikwi jua kwa kuwa kuna mtu amekufa, Wala haushikwi mwezi kwa kuwa kuna mtu amekufa. Ikishikwa ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kwamba ni kwa kufa fulani ama kwa kufa fulani. Mtume akaendelea kusema, fa idha raaitum dhalik, mukiona hilo, mukiona jua limeshikwa, Mtume anasema fad'u llaha wakabbiru wasallu watasaddaqu. Mukiona jua limeshikwa, muombeni Mungu, muombeni Mwenyezi Mungu, mupige takbir, muswali na mutoe sadaka. Matendo haya manne Mtume ameyataja kwa majina, ishara ya kwamba jua kushikwa ni balaa, kwa sababu ukisoma baadhi ya riwaya za hadithi hii ni kwamba Mtume alidhania kiyama chataka kusimama kwa kule kushikwa jua. Bimaana kushikwa jua ni moja ya balaa. Mtume atuamrishi tukiona hivyo, hiyo balaa tuiondoshe. Tuiondoshaje? Tuiondosha kwa dua, tuiondosha kwa takbir, tuiondoa kwa sala, tuiondoa kwa sadaka. Katika jumla ya mambo ya kuondoa, ndani kumetajwa kitu kinachoitwa nini? As-sala. Swala ina uwezo wa kuondoa balaa. Kwa hiyo jua linaposhikwa, sisi tukakimbilia kuswali. Katika riwaya nyingine, fa idha raaitum dhalika fafza'u ila sala, mkiona jambo hilo kimbilieni kwenda kuswali, nendeni kabisa mkaswali. Kwa nini tukimbilie swala? Kwa sababu swala ni mojawapo wa vitu ambavyo vya kuondolea balaa na mitihani, hata kama hujamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi niondolee balaa na mitihani, kule kuswali tu, maadam uliswali kwa khushu', tumanina, balaa zote na mitihani yote hiyo itakwenda zake. Al-Hafidh Ibn Hajar ananukuu kwamba anasema Al-Imamu At-Tayyibi, umiru, waliamrishwa hapa masahaba bistidfa'i al-bala, waliamrishwa waondoe balaa bidhikri waduai wassalati wassadaqa. Wameamrishwa kuondoa balaa kwa kuleta adhkar, kwa kuomba dua, kwa kuswali na kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba matatizo yanapokuandama na wewe ni mtu huachi swala na waiswali inavyotakikana, basi matatizo hayo yatatafuta kwa kwenda kwako, hayatokuja, kwa sababu ile swala tayari imeshayaondoa matatizo yale. Nenda katika kukisoma ama kuisoma hadithi iliyokuwa ikielezea kisa cha Jureij, na hadithi ni sahihi, imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akielezea watoto waliozungumzia wazungumza wakiwa wadogo. Akamtaja kwanza Nabii Isa. Baada ya kumtaja Nabii Isa, Mtume akamtaja huyu bwana wa pili aliyekuwa akiitwa Jureij. Mtume asema kulikuwa na bwana katika zama za Bani Israil aliyeamua kwenda kujenga kibanda chake kando amwabudu Mungu. Alipokuwa huko siku moja yoswali, mamake akaja akamuita. Yule bwana yuko ndani ya swala, akawa yuajiuliza, e Mola, nimjibu mama ama niendelee kuswali? Ummi am salati? Akaona acha niendelee kuswali. Mama aliondoka. Akirudi mara nyingine imekuja vile vile uko ndani ya swala. Mama akaita tena, yule akajiuliza tena, mama ama swala? Akaona swala ni bora zaidi kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu. Mama kile kitendo kwa kuwa kilimuudhi akamwapiza, akasema, ya Rabbi, usimfishe hata yandhura fi wujuhi almumisat, mpaka atizame katika nyuso za wanawake wenye kujiuza, yani apatwe na mtihani kutoka kwa hao wanawake wale wa kujiuza barabarani.
Yule bwana siku zimepita, kuna mwanamke katika hao wenye kujiuza aliona mimi yule nitampoteza, haiwezekani bwana, akamfuata. Hadithi inasema akamtolea maneno yake ya kumtaka yule bwana, akaufunga huo mlango, akakataa kabisa. Mwanamke katika rudi rudi zake akapatana na mchungaji mbuzi, akastarehe na huyo, akashika mimba ya huyo. Kisha alipoizaa ile mimba akasema mtoto wa Jureiji. Watu wakaja wakamvunjia kibanda, wewe wajifanya mwabudu Mungu mrongo, wakamvunjia vunjia, wanataka kumpiga, akawaambia ngojeni nitawadhi ni swali. Hadithi inasema hivi, wakampa ruhusa, akashika udhu akaswali rakaa mbili. Alipomaliza akamuuliza yule mtoto mdogo, akamwambia ya ghulam, man abuk, babako nani? Mtoto akajibu arrai, babangu ni mchungaji mbuzi, si wewe. Hadithi hii Al-Imam Ibn Hajar alipokuwa akiizungumzia alisema wa fil hadith, katika hii hadithi ya Jureiji tulioitoa, anna al-mafza'a fi al-umuri al-muhimma ila Allah yakunu bitawajjuhi ilayhi fi salah. Hadithi inafunza kwamba unapopatwa na mambo makubwa na wataka kukimbia kwa Mungu ukashtaki, basi sehemu bora ya kukimbilia ni uende katika swala. Jureij amepatwa na mtihani ambao hakuna njia ya kutoka. Mwanamke ashasema mimba yake, atatokaje? Akakumbuka ya kwamba swala inaondoa balaa, na aliposwali balaa kweli iliondoka. Mwenyezi Mungu akamjalia ule mtoto akasema, watu wakatahayari, wakawamwambia tutakujengea kibanda chako kwa dhahabu, kumbe wewe ni mtu mkubwa. Ikawa yawaambia la, jengeni vile vile kibanda kama kilivyokuwa, muniache mwenyewe niendelee na ibada zangu. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuelekeza, na ndio katika hadithi ya mwisho ambayo tutaizungumza ya al-Imamu Ahmad na al-Imamu Abu Dawud, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu anasema, hadithi ni qudsi, Mwenyezi Mungu anasema ya ibna Adam, e mwanadamu, la ta'jaz an arba'i rak'atin min awwal an-nahar akfika akhirah, usishindwe na rakaa nne mwanzo wa mchana, mimi nitakutosheleza mpaka kule mwisho. Rakaa nne tu zisikushinde, alafu ule mchana wote mpaka kuisha, wewe niachie mimi. Ulama wakasema rakaa nne hizi ambao ndio wengi waliosema, wamesema kwamba ni rakaa nne za duha. Ukiziswali rakaa nne za duha, basi balaa za huo mchana wote zitaondoka kwa sababu ya ile swala ulioswali ya duha. Wengine wakasema ambao ni Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim, wakasema kwamba hizi zilizokusudiwa hapa ni rakaa mbili za sala alfajiri pamoja na rakaa mbili zile za kabla yake, zile za kablia, ndio nne zilizokusudiwa. Na kutoka shakani ni kuziswali zote. Ukiswali zile mbili kabla subhi na asubuhi yenyewe na ukaswali salatu duha, baada ya hapo adui yako atatafuta mahali pa kwenda, balaa zitatafuta mahali pa kuingia, kwa sababu wewe umeukimbilia mlango ambao waondoa matatizo, nao ni mlango wa sala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika jumla ya ibada ambazo za kuondolea matatizo ni ibada inayoitwa al-istighfar, mulazamatul istighfar, kila mara mtu kumtaka msamaha Allahu subhanahu. Kitendo hicho cha kila wakati wataka istighfar, kila wakati wamwomba Mungu akusamee, kila wakati wasema astaghfirullah, kitendo hicho kitazikimbiza balaa, hata kama wewe bado hujamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi niondolee balaa. Na ndio ile aya tuliyosoma mwanzo, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, yazungumzia ibada hii kubwa ya istighfar. Anasema mmoja katika masahaba ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari, anasema Katika dunia Mwenyezi Mungu aliweka amani mbili. Kwa sababu ya amani hizo adhabu haiji kabisa. Amani mbili zipo. Amani ya kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwepo mtume hakuja adhabu, na ndivyo aya inavyosema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Akasema hii amani ya kwanza imeondoshwa, kumebakia amani moja peke yake. Hiyo watu wakishikana nayo balaa la adhab litaondoka, ambapo amani hiyo iliyobakia ni amani ya kuleta istighfar. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoimaliza aya, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hii ndiyo amani pekee iliyobakia. Anayeshikana na istighfar, balaa ya sampuli yoyote kwake itaketi mbali, kwa sababu ni mtu anayelazimiana na ibada ya istighfar. Ibn Taymiyyah katika kuielezea hii aya alieleza maneno mazuri, akasema balaa hapa ni balaa ya sampuli yoyote, sawa sawa iwe ni balaa ya samawi ama ni balaa ya duniawi, balaa inayotoka mbinguni, balaa inayotoka kwa waja ambayo ndio duniawi, zote Mungu atakukinga. Kwa hiyo ikiwa ni mtihani watoka mbinguni utaepushwa nao, na ikiwa ni balaa zetu sisi za uhasidi na nini pia utaepushwa nazo kwa sababu ya kule kulazimiana na istighfar. Hii ni ibada ya pili ambao mwenye kushikana nayo huondoshewa balaa. Ibada ya tatu ambayo ukishikana nayo balaa zote zitaondoka ni ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kathratu salati ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mara ukawa wewe ulimi wako unamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, balaa zote zitakukimbia wewe kwa sababu ya ile ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbali na thawabu zilizoko, mbali na mema yaliyoko, ukimswalia mara moja, ukimswalia mara 10, ukimswalia, kisha ongeza na hiyo kwamba Mwenyezi Mungu atakuepushia balaa, mitihani, matatizo kwa sababu ya uwingi wa kumswalia kwako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa inapofika ile thuluthul layli al-akhir, alikuwa akiinuka akiwaamsha maswahaba, akiwaambia haya, amkeni muabudu, amkeni mufanye ibada, jaat ar-rajifa tatba'uha ar-radifa, amkeni muswali, amkeni mufanye ibada. Sahaba mmoja aitwa Ubay ibn Ka'b akamfuata Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni rajulun ukthiru salata alayk, pale unapotuamsha mimi ni mtu napenda kukuswalia wewe, watu amsha tuswali, mimi napenda kukuswalia wewe. Fakam aj'alu laka min salati, wanishauri nikuswalie kiasi gani? Amuuliza Mtume. Mtume akamwambia mashita, niswalie utakavyo. Yule akamwambia basi nitakuswalia robo ya wakati wangu, muda wangu wote nitaugawanya mafungu manne, fungu moja ni lako la kukuswalia tu. Mtume akamjibu tena akamwambia mashita wa in zitta fahuwa khairun lak, upendavyo, lakini lau utaongeza zaidi ya hivyo ni bora kwako wewe, wala si kwangu mimi unaniswalia, kwako wewe mwenyewe. Akamwambia Mtume, basi nitakuswalia nusu ya wakati wangu. Mtume akamwambia upendavyo, lakini pia ukizidisha bora kwako, nitakuswalia thuluthan. Mtume akamwambia pia ukizidisha ni bora kwako. Akamjibu Mtume akamwambia nitakuswalia wakati wangu wote, mimi kila wakati nakuswalia wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume alimwambia maneno, alimwambia Sayyiduna Ubay, alimwambia idhan harfu jawabin wa jaza, ukifaulu kufanya hivyo haya nitakayokueleza hutoyapata mpaka ukiweza kufanya hivyo. Ukifaulu kufanya hivyo, tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk, hamu zako zitasimamishwa, Hamu zako utakifiwa, hamu zako utatoshelezwa nazo, na dhambi pia utasamehewa. Utapata mambo mawili makubwa wewe. Kwa kule kuniswalia mimi, ulikuwa na hamu, ulikuwa na mabalaa ya kuandama, mitihani, matatizo, Mwenyezi Mungu atakutosheleza nazo yale matatizo. Mwenyezi Mungu ataika ukuta, hamuna ruhusa ya kumsongelea huyu mswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia na dhambi kwa juu yake zitafutwa, na hata bado hujamwambia Mwenyezi Mungu nifutie dhambi, umesema tu as-salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Kwa kusema hivyo Mwenyezi Mungu amekuondolea matatizo, lakini pia na dhambi zimefutwa kwa sababu wewe wamswalia Mtume kwa wingi. Hili ni jambo la tatu. Nitamaliza na jambo la mwisho kwa haraka sana, ambao si ibada nyingine ila ni ibada ya sadaqa. Ibada ya sadaqa, mtu akijizoesha kutoa sadaka kila mara, basi sadaka zile huenda zikafanya maajabu ambayo kwamba hayana mfano. Nabii Yahya ibn Zakaria, katika jumla ya mambo ambayo aliwaambia Bani Israil, aliwaambia amurukum bisadaqa, mimi nawaamrisha toeni sadaka, toeni sadaka. Akawaambia wa mathalu dhalik, mfano wa mtu anayetoa sadaka, kamathali rajulin asirahu aladuu faauthaqa yadahu ila unuqihi, ni sawa na mfano wa mtu aliyeshikwa mateka na adui akamfunga mikono kwenye shingo huko, kisha baada ya kumfunga akamleta mbele yake ataka kumkata kichwa. Yule aliyetaka kukatwa kichwa amefungwa fungwa, akasema, jamaa, sinjikomboe, niwape kitu muniache msiniue. Wakamwambia he wallah, jikomboe. Hadithi inasema faja'ala yunfiqu alqalila walkathir, akawa yuwatoa alichonacho kichache kingi, apeana hajali. Anasema akatoa akatoa mpaka mwisho ule adui akaona, zote hizi alizonipa bado ni mkate kichwa tu, nenda zako bwana, nimekuacha kwa sababu ya zile alizopewa. Akawaambia watu wake, huo ndio mfano wa sadaka inavyofanya kazi. Ilikuwa kuna matatizo ya kuandame, lakini ni mtu atoa wewe, yale matatizo yote yaenda zake kwa sababu ya ule mkono wa mtu kutoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, imma ni Eidul Adha ama ni Eidul Fitri, alipokuwa yuaenda kwenye musalla, alipita mahali wanawake wameketi, akawaambia ya ma'shara nisa, enyi kongamano la wanawake mlioketi hapo, tasaddaqna, toeni sadaka, awaambia wanawake, fa inni ra'aytukunna akthara ahli aljanna, mimi nimewaona nyinyi ndio watu wengi zaidi katika moto, nimewaona mko wengi motoni, toeni sadaka. Maana yake ni kuwaambia nini? Kule motoni nimewaona wengi, mwataka mtoke? Twataka tutoke motoni, toeni sadaka. Kile kitendo cha kutoa sadaka kitawaepusha na huo moto ambao mimi mmewaona nyinyi wingi muko ndani ya moto. Na ndio katika aya tukimalizia Suratul Munafiquna aya ya 10, Mwenyezi Mungu akatuambia wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Toeni kabla kifo kije, kisha mtu aseme ya Rabbi nibakishe kidogo nitoe sadaka sasa. La, toa sasa kabla maut hayajakujilia. Usisubiri aje umwambie Mwenyezi Mungu nipe dakika mbili nikatoe. Mwenyezi Mungu amesema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Maashira almuslimin, tumetaja ibada nne ambazo mwenye kushikana nazo Mwenyezi Mungu atamuepushia balaa, Mwenyezi Mungu atamuepushia mitihani. Na sio hizo tu, ziko na zingine na zingine na zingine, kama birrul walidain, kama kufanyia wema watu na nyinginezo. Zote hizi ukishikana nazo zitakuondoshea balaa na mitihani. Basi tushikaneni nazo, tujitahidini katika hizo. Mwenyezi Mungu atuepushie mitihani, Mwenyezi Mungu atuepushie balaa, Mwenyezi Mungu atukinge na haya na yale.
Lakini pia tumuombeni Mwenyezi Mungu atupatie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.